Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote, RomyJones pamoja na Uncle Shamte.
Yep. Sawa.
Hii ni picha bwana RomyJones ameweza kuiposti ikiwaonyesha watu kipindi wako pale Mlimani City.
Mm. Sawa.
Unaona bwana, Mama Dangote alikuwa amekaa na Uncle Shamte pale, so RomyJones alikuwa kama amekuja kuwasikiliza hivi.
Mm. Sawa.
Kuna kitu Mama Dangote alikuwa anamwambia,
Sawa.
na Uncle Shamte pia akaonekana kuna kitu pia anaongezea.
Mm.
Sasa RomyJones akaja akasema yale mazungumzo alikuwa hivi, Romeo alikuja, alafu Romeo akafika akamuuliza Mama Dangote swali kwamba mama, swala la ndoa limeishia wapi?
Mm.
Hawa watu mbona kama wanafanya show tu.
Mm. Mbona ndoa mama sioni imekuwaje?
Mbona ndoa mama hamna?
Wakati huko kote sisi tulikuwa tunaamini kwamba ni ndoa nini, imekuwaje mama ndoa iko wapi?
Mama ndoa vipi?
Anamuuliza mama Dangote.
Anamuuliza Mama Dangote baada ya kuona kwamba Diamond na Zuchu ni show tu anapiga, fungi ndoa.
Sawa? Mm. Hakuna kitu chochote. Sawa?
Mama Dangote akaja akamjibu RomyJones sasa hapa kwa kumuuliza kwa kumwambia kwamba tukuulize wewe na kilanga chako.
Ulikuwa unakaa kupost kila saa ndoa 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 si nini nini.
Sasa unakuja kwanza kuniuliza mimi, tukuulize wewe na kilanga chako.
Mm? Kuniuliza tena mimi ndoa ambayo ulikuwa unasema kwamba ndoa itakuwepo.
Uncle Shamte akaja akamwambia RomyJones kwa kumwambia kwamba nadhani kakae chini kwanza upumzike.
Mambo ni mabaya sana.
Uncle Shamte akamwambia eti nadhani nenda kakae chini kwanza.
Pumzike maana umezidi mdomo sana. Uliwaaminisha watu sana kwamba kuna ndoa. Mm. Kaa kwa kutulia kijana, ndoa haipo. Tukutane mwakani tena. Mm.
Sasa baada ya RomyJones bwana kuwa ameandika hivyo, Uncle Shamte hapa ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa amekuja yeye na kucheka sana. Amecheka sana. Mama Dangote pia akaja naye pia akaweka comment yake hapa kwa kucheka sana.
Wana mtoto kichwa.
Mambo mtoto huyu ni tatizo.
Ni tatizo.
Unaona amecheka sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba na kiranga chake kweli yani. Kwa sababu kama Mama Dangote kaka RJ atatutoa roho kwa kucheka ise. Kwa sababu kwamba anasemaje Mama Dangote, jibu lako ni kiboko. Sasa kwa Mama Dangote, bora mama usikubali mwanao amuoe Zuchu, kataa.
Mm. Kwa maana yake wanafurahia yani, kuna watu ambao wampendi Zuchu yani sijui, ila wanampenda tu kimziki, ila wampendi kumuona Zuchu akiwa anaolewa na Mondi. Mm. Sasa hii kama Mondi ndo kashapenda hivyo, ameweza mkulazimisha, ameweza mkapinga. Eti mama kataa, bora kabisa asimoe Zuchu. Sasa mama anaingiliaje mahusiano ya mtoto wake? Mama ni kutoa baraka. Mama bana, ukitoa taarifa mama, nimepata mwanamke nataka nioe, ni wa wapi? Japo kuna wazazi wanakatazaga kwamba ni kabila gani, lile kabila unalifahamu kiundani vizuri. Kama analifahamu wao, sema hapana, lile kabila bana wana tabia hii bana hivyo, anaweza kuambia kwa tabia ya in general ya kabila fulani au koo fulani, akamwambia usioe kule. Lakini kama hamna kitu chochote kibaya, unaoa tu. Unaoa tu, hamna chochote nini.
Kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba usikubali Zuchu aolewe na mwanao Mama Dangote, afadhali Wema.
Kwa nye mama yake mama Dangote akiingilia mahusiano ya Diamond, ndo hawa hao mnaanza kusema kwamba anaingiliaje mahusiano ya mtoto wake, si nini nini, mama inabidi umwache mtoto.
Mnaanza kulalamika.
Sasa hivi tena mnasema kwamba usikubali mama kamuoa kabisa. Ati bora Wema. Hao ni mashabiki wa Wema Sepetu sasa yani. Ukiona bora Wema, wewe sema bora tafuta mwanamke mwingine, sio bora fulani. Kwa sababu kule shaga toka 2014 hawapo wote. Sasa hivi tunaongelea miaka 8 hawapo kwenye mahusiano, alafu bado unasema bora Wema. Miaka 8 kivipi? Kwani useme bora Tanasha? Bora useme kwani bora Hamisa? Atafute mwanamke kama Zuchu hamna, basi atafute mwanamke mwingine ambaye ni mpya kabisa na hajulikani kwa watu, aishi naye. Sio unaweza kujipa bora fulani ya nini sasa? Sisi tunasema bora Zuchu.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba umeona yani abaki tu kwa msanii wake bwana. Kwa sababu kwamba tetea jahazi mama, usikubali. Sasa kwamba ndo maana kwa sababu kwamba Mama Dangote mwenzangu hapa mtoto, kwamba hapa mtoto mnaye, wenzangu hapa mtoto mnaye, sijui maana gani.
Kwa sababu kwa Mama Dangote, okay, RomyJones sasa. Kwa sababu kwamba yani kweli mmetuweza kweli yani. Mungu anawaona. Huyu hapa akaja akasema kwamba wewe jamaa huu unanichekesha sana na caption zako. Kwa hiyo inavyoonekana mwanangu, watu hawapendi Zuchu aolewe na Mondi eti.
Wengi. Yani wengi yani hawaelewi yani. Bora tu abaki kwa msanii wake, lakini wanatamani yani Diamond asijihusishe sana na Zuchu yani kwa maana ndo mke wake. Au ni mashabiki ambao wanampenda Diamond, wanapenda kuona Diamond yani ana pisi fulani hivi yani nasema yani pisi ambayo yani mwanangu dem kali yani dem mjanja nini. Yani ikiwezekana hata mzungu kama kipindi kile alionekanaga yule I'm not a liar si nini yule msema hii ndo mali safi ya Mondi, hii hao ndo mamazi wa Mondi. Unacheka hata kina Diva sio kwamba kweli Diamond hajawahi kukosea. Unaona? Kwa yule mdada alipoonekanaga tu kwenye gari na Mondi akasema kwamba kakangu bosi wangu Diamond hajawahi kukosea kwenye swala la kuchagua. Kwa hiyo wanamsifia kwamba pisi zake anaweza kuwa nazo anakuwa ni za moto. Unaweza kuwa ni wale ambao unachagua pisi ya kuspendi naye kula bata, lakini wa kuoa sasa nitakuwa tofauti na wale ambao wanamchukua.
Unaangalia qualification zako ndo.
Unaangalia sasa kwamba mimi sasa hivi kama nishaga kuwa na wasichana tofauti tofauti wa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini tabia zao zilikuwa ni hivi. Alafu kapata mwanamke ambaye ni wa kawaida lakini ana mtazamo mzuri, anatazama mbali maisha yenu. Huyu ndo mwanamke wa kuishi naye. Siangalie jamani sura, si rangi, si nini nini. Tuangalie pia na akili ya mtu. Yeye anawaza nini? Unaweza kuwa na sura nzuri lakini tabia za ovyo ovyo. Ukawa na sura nzuri lakini mambo hujui vitu vingi, hujui hata kupika, hujui kumtengeneza mume wako akae fresh, hauna nyota ya pesa. Kwa Diamond wewe anazingatia vitu kama vile, kama nikiona huyu bwana mambo yangu yatakaa sawa, kwa sababu pia kana ushauri mzuri sana kwenye maisha.
Haya bwana. Unasema kwamba kakake na Diamond akishushuliwa na mama pamoja na baba kwa kuambiwa nenda kakae.
Pumzike kwanza.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Kilanga Komo kaka RJ. Mwingine anasema kwamba da mlitupiga za uso sana siku hiyo. Kuna watu wanasema kwamba bana, mimi nilinunua bando nikakesha kwenye simu kusubiria ndoa.
Unasubiria, ongea nisongesha kabisa mimi, yani pesa yenyewe nisongesha, afu naangalia labda kuna kitu kinatokea. Yaani waliposhuka Mondi na Zuchu, watu wakapata matumaini. Kweli bana kinachoongelewa. Si unaona wameshuka wote kwa pamoja. Manake huenda kuna kitu kinachotokea. Tunashangaa baadaye mambo yanaanza kubadilika, tu ni show show tu nini, mara Bushoke ndani ya stage, nani ndani ya stage, mara Zuchu mwenyewe nani, mashughuli imeisha, tufungeni kazi pamoto. Watu wakaanza kuumia. Ndio hivi tu yani, ndio hivyo tayari milioni 5 imeshatembea. Tunafanyaje sasa? Tumefunga mjadala sisi. 5 imeenda. Ningejua nikanunua kiwanja kile ningeongezea.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.